Katika maisha yako kuna namna nyingi sana ambazo maono unaweza kuyapata kwa namna tofauti tofauti na kulingana na mtu mmoja mmoja tofauti tofauti. Namna ya kwanza kabisa ni kwa njia ya ndoto. Unaota ndoto halafu unapata mzigo wa kuona jambo linatokea. Mfano ni Yusufu, yeye alikuwa akiota ndoto na mwisho wa siku yakatokea kama ambavyo yeye alivyokuwa amepanga, akawa waziri mkuu kule Misri. Lakini jambo lingine ni kwamba ni kwa njia ya mawazo. Unapata wazo fulani, unaanza kulifanyia kazi, halafu unashangaa unapata mzigo mkubwa wa kuona hili jambo linatokea, na mwisho wa siku kwa kuwa umepata huo mzigo, unafanya kazi, unajishughulisha, na mwisho wa siku basi unaweza kufika mbali. Namna nyingine ni kwa njia ya mawazo. Unapata wazo fulani, unaanza kulifanyia kazi, halafu unashangaa unapata mzigo mkubwa wa kuona hili jambo linatokea. Kwa hiyo unajikuta unajishughulisha kutafuta maarifa mbalimbali kuhusiana na hilo wazo ambalo umelipata kwenye maono yako, na mwisho wa siku basi unashughulika na maono yako kikamilifu. Kwa njia nyingine tena ni kwa njia ya elimu. Unapofikia kiwango fulani cha elimu au ufahamu, unashangaa kuna kiu ambayo inatokea ndani yako juu.
Njia nyingine ni kutafuta maarifa mbalimbali kwa kupitia kusoma vitabu mbalimbali, lakini pia kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Hii unajikuta kwenye maisha yako unakuwa na shauku ya kupenda kusoma na kupenda kuendelea kujifunza zaidi ili uweze kupata maarifa zaidi na mwisho wa siku uweze kuendeleza maono yako. Lakini pia unaona hata jinsi ambavyo wewe unavyokuwa na shauku ya kuendelea kujifunza na kupenda kusoma zaidi kwenye maisha yako. Lakini pia unaweza ukatafuta ushauri kwa watu mbalimbali kuhusu maono yako ili waweze kukusaidia, ambao unaona kabisa hawa watakusaidia kwenye ushauri. Pia unaweza ukawa na marafiki ambao unaona kabisa hawa wanaambatana na maono yako, ambao utaweza kujifunza kwa kupitia wao, lakini pia mtaweza kushare idea, mawazo, na mwisho wa siku mtaweza kufika mbali katika maono ambayo kila mtu kwa kulingana na jinsi ambavyo mmejipangia kuwa, basi Mungu atawasaidia kuweza kufika pale ambapo mnatamani kufika. Kwa hiyo mtakuwa mnajifunza kwa pamoja, mtakuwa mnaendelea kujifunza zaidi na zaidi, kuweza kutafuta maarifa zaidi, lakini mwisho wa siku mnakutana kwa pamoja, mnaweza kujifunza, na baada ya hapo sasa kila mtu anaendeleza maono yake. Hili litawasaidia ninyi kuweza kudumisha upendo, lakini pia mtaweza kusaidiana kwenye shida, kwenye raha na kwenye mambo mbalimbali ambayo ni ya muhimu sana katika maono yenu. Kwa hiyo jambo hili litakusaidia kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini usikosee kuchagua marafiki. Ni vizuri uweze kuchagua marafiki wema ambao watakusaidia, wanaoendana na maono yako, ili uweze kujifunza kwa kupitia wao, lakini pia na wewe uweze kupata kitu ili mwisho wa siku usiweze kupoteza maono yako.
Njia nyingine ni njia ya elimu. Unapofikia kiwango fulani cha elimu au ufahamu, unashangaa kuna kiu ambayo inakuwa inatokea, na juu ya kiu hiyo unashangaa unakuwa na uwajibikaji ambao unajikuta wewe unajishughulisha sana kutokana na elimu ambayo umeipata. Basi unakuwa tena na kiu ya kutamani kuendelea kusoma, au unajikuta unavumbua jambo fulani, na mwisho wa siku sasa wewe unakuwa ni mtu maarufu. Kwa mfano, ukienda kuangalia hata kwenye Biblia unakutana na Danieli alipovisoma vitabu akapata kiu ya kuona Israeli wanatoka utumwani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye maisha yako uweze kutambua namna ambayo wewe umepata maono yako, umepata kwa namna gani. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya neno la Mungu. Unasoma Neno halafu unasikia shauku ya kuona ulichokisoma kikitokea au ukikifanyia kazi kwa mfumo ambao kinatakiwa kizae jambo fulani, au unatamani watu wengine waweze kubadilika kupitia wewe. Kwa hiyo kwa kupitia kusoma Biblia unaweza kupata maono, kwa sababu neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni maisha ya binadamu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe unakuwa unaongea naye kwa kupitia neno. Lakini jambo lingine ni kwa kupitia watumishi wa Mungu. Unaweza kutolewa unabii au neno la ufahamu ghafla, ukaanza kusikia mzigo wa kulifanyia kazi lile lililosemwa na yule mtumishi, na unashangaa mwisho wa siku yanatokea kama vile ambavyo mtumishi huyo alisema. Lakini kwa jambo lingine ni kwa namna ya kuona watu wengine wakifanya. Unajikuta una shauku hiyo baada ya kuona fulani anafanya hivyo, na we unakuwa unatamani sana. Kwa mfano, labda pengine kuna kuwa na praise and worship. Kwa hiyo sasa wewe sio mwana praise and worship, lakini unavyokuwa unawaangalia wenzako wanacheza, wanamsifu Bwana, wanamtukuza, na wewe unajikuta unatamani kufanya kama wale watu wanavyofanya. Kwa hiyo shauku hiyo itakuvuta wewe mpaka kwenda kujihusisha huko. Utajikuta wewe na wewe ni mwanakwaya na unakuwa unacheza na kumsifu Bwana, na mwisho wa siku na wewe utakuwa hivyo au zaidi ya hivyo, kadiri ambavyo wewe moyoni mwako unavyokuwa na shauku ya kuweza kulifanya jambo hilo kwa umakini zaidi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kwa njia ya maombi na Roho Mtakatifu, wapo waliotokewa na Yesu au malaika kwenye maombi na wakaambiwa kazi za kufanya, yakawa maono na hatimaye yakawafanya wao waweze kuwa kama walivyokuwa. Kwa hiyo hiyo ni imani ya mtu. Usiseme kwamba huyo ilikuwa ni Freemason, huyo ilikuwa ni nguvu za giza, huyo alikuwa ametumia mambo mengine. No, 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 no. No, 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 kwa sababu kila mtu ana haki mbele ya Mungu, na kama ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuonesha kila kitu ambacho ni sahihi mbele ya maisha yako. Kwa hiyo usimhukumu mtu, usimhukumu mtu. Lakini jambo lingine ni kwa njia ya kutokewa na malaika. Hii ilitokea kwa Manoa, baba mzazi wa Samsoni, lakini pia ilitokea kwa Mariamu, mama wa Yesu, na wengine wengi sana hata katika Biblia. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiuliza, je, namna gani ambaye maono yako yalitokea? Ni kwa namna gani? Kwa kupitia marafiki, kwa kupitia ndugu, jamaa au watumishi, au kwa namna gani? Na je, kama bado haujapata hayo maono, unatarajia nini? Lengo lako wewe ni lipi kwenye maisha yako? Bila maono hauwezi, bila maono hautaweza kwenda vizuri. Ni vizuri uweze kutambua maono yako sahihi ni yepi. Lakini maono yakija yatavuruga hali ya utulivu uliokuwa nayo kwenye maisha yako. Vision will change your comfort zone. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba maono yatakufanya usitulie. Maono yataondoa hali ya uzembe uzembe kama unayo. Wengine yatawasababishia warudi shule, wengine yatawasababishia waanze biashara, wengine yataamua ukasome kozi fulani chuoni. Maono yatakusababishia wewe uweze kurudi tena chuoni uendelee kusoma. Lakini pia maono yataamua muda wako wa kulala na muda wako wa kuamka. Maono yatakubadilisha wewe kutoka katika uvivu kwenda katika kufanya kazi. Maono yatakubadilisha wewe kutoka kwenye ujinga na kuwa na akili sahihi. Maono yatabadilisha matumaini yako kwenye maisha yako, yatabadilisha matumizi yako ya fedha, yatabadilisha matumizi yako ya muda, yatabadilisha matumizi yako ya rasilimali ulizonazo, yatabadilisha mahusiano yako na watu, yatabadilisha mfumo wako.
Wa kufikiri, yatabadilisha mfumo wako wa kufanya kazi, yatabadilisha marafiki unaotakiwa au uliokuwa nao mwanzo, lakini pia yataamua maeneo yako ya kwenda, lakini pia yataamua aina ya vitabu utakavyokuwa ukivisoma, lakini pia yataamua nguvu zako zitumike wapi na kwa nini na kwa namna gani. Yataamua maktaba gani au library gani ambayo utakuwa unaenda kusoma na kutafuta maarifa mbalimbali. Yataamua uangalie filamu za aina gani, yataamua vipaumbele vipi kwenye maisha yako, yataamua upendavyo wewe hobby, kwa maana kwamba kile unachokipenda. Yataamua uwe na mwili mnene au mwembamba, kwa hivyo yataamua ni diet yako wewe kuamua kwenye maisha yako. Yataamua uwekeze fedha wapi na wapi usiwekeze. Yataamua mfumo wako wa maisha unaotakiwa kuwa nao. Yataamua viwango standard zako za kimaisha. Yataamua maeneo yako ya kuishi. Yataamua kesho yako iwe ya aina gani. Yataamua aina ya vitu ambavyo utakuwa unavifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo nguvu ya maono ni kubwa kiasi ambacho hautaweza tena kujiendeshea maisha unayotaka wewe, ila maisha yako yataanza kuongozwa na maono yako, maisha yako yataanza kuongozwa na malengo yako. Maono yako wewe yatakupa muongozo. Your vision will give you the direction. Maono yako yatalielezea kusudi lililoko mbele yako. Your vision will create the purpose of ahead of you. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua hivyo kwenye maisha yako. Maono ni jambo la msingi sana sana. Lakini pia tambua kwamba maono yako yatakuwa chanzo cha mambo mapya kwenye maisha yako, chanzo cha mawazo mapya, chanzo cha mipango mipya, chanzo cha mikakati mipya, chanzo cha njia mpya, chanzo cha fursa mpya, chanzo cha mawazo mapya. Maono yako wewe yatakuunganisha na watu ambao yamkini hujawahi kuwafikiria. Maono yako wewe yatakupeleka pale ambapo wewe haujawahi hata kufikia au kufikiria kwamba utawahi kufika. Maono yako yatakupa marafiki sahihi. Maono yako yatakuunganisha na fursa mbalimbali. Maono yako yatakupa elimu unayoihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa na maono ya kuukomboa ulimwengu na yalitakiwa kuitimia ndani ya muda wa miaka 33 aliyotakiwa kuwepo duniani. Alipoanza kazi alichagua mitume 12 kulingana na maono yake. Sasa vigezo vilivyotumika kuwapata mitume hawa vilikuwa ni vile alivyohitaji ili kulitimiza kusudi lake la kwenda msalabani na hatimaye kuukomboa ulimwengu. Na hii ndiyo sababu Yuda ilikuwa ni lazima awepo ndani ya hili kundi ili kutimiza maono ya msalaba. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa na maono sahihi ambayo yatakusaidia kwenye maisha yako. Maono ni kila kitu kwenye maisha yako. Maono ni kila kitu. Maono yatakubadilisha wewe, marafiki, kila jambo kwa kupitia maono yako tu ndiyo kila kitu kitabadilika.
Ninakukaribisha
Katika vipindi hivi na ninakupenda sana na Mungu azidi kukubariki. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikie kwa urahisi kabisa. Ninakukaribisha katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Huenda hujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini leo hii ninakuambia wewe ni shujaa na ninakuamsha kwa ushindi. Amka shujaa, amka, amka. Mungu anakupenda.
Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua kwenye maisha yako na mwisho wa siku uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine maalum ambao umeandaliwa kwa ajili yako kuweza kujifunza. Kwa hiyo ninakukaribisha sana na Mungu azidi kukubariki. Karibu sana katika vipindi ambavyo vinaendelea.
Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.